Kwa jina naitwa Amani Nkulu, ni meneja wa mahusiano ya umma na masoko kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Siku ya leo tuko hapa Majohe, Gongo la Mboto, tumekuja kuwatembelea kikundi cha kina mama wakulima wa mboga mboga wanaitwa Mafanikio Women's Group. Kusudi kubwa ambayo imeleta hapa leo ni kuja kutoa msaada wa vifaa vya kilimo katika kikundi hichi. Tumeyafanya haya kwa makusudi maalum kwa sababu wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja duniani, na sisi kama TADB tulitaka kuonyesha kwamba tuko karibu na makundi ambayo tunahudumia ambao ni wakulima. Kwa hivyo tukasema kwa ukanda huu wa Dar es Salaam, tuje tuwatembelee kikundi hichi tuweze kuwapatia vifaa hivi, kwa maana walikuja na maombi kwamba wanahitaji kuongeza tija katika kilimo chao cha mboga mboga. Hivyo tukanunua vifaa kama viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu pamoja na mbegu ya mazao yao mbalimbali, kwa mfano mchicha, chainizi, pilipili na kadhalika. Lakini pia tuna vifaa ambavyo tumekuja navyo vingine, kwa mfano sprayer kwa ajili ya kufanya umwagiliaji wa mboga mboga zao waweze kufanya kwa urahisi zaidi. Lakini pamoja na hayo pia tumewapatia msaada wa pembejeo na vitu vingine kadhalika na kadhalika.
Vitu ambavyo tumeleta siku ya leo ni Megasin kilo 7, Ivory 72 kilo 8, Master Kutu kilo 8, Farmguard lita 7, Duducron ambayo pia inaitwa Profenofos lita 7, Urea ambayo ina kipimo cha kilo 50 tumeleta viroba 5, Nitrabor kilo 50 tumeleta viroba 5, Ken kilo 50 tumeleta viroba 5, Profenofos lita 5, mbolea ya kuku lita kilo 10, sprayer hizi hapa tumeleta piece 15, Keni tumeleta piece 15, mchicha lishe pamoja na maboga, mchicha bwas na Chinese, spinach na kalkiti tumeleta piece 9 kila moja. Alafu mnafu, figiri, pilipili, bamia, biringanya tumeleta piece 10. Vitunguu gramu 500 tumeleta piece 8.
Mimi naitwa Eva Gabriel Lumbanga, ni katibu wa kikundi cha Mafanikio Group. Kikundi hiki kipo katika kata Majohe, mtaa wa Mji Mpya, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Sisi wana kikundi cha Mafanikio tuna furaha isiyokuwa na mfano baada ya walezi wetu Benki ya Kilimo TADB wamekuja kutuletea zana za kilimo, pembejeo pamoja na vitendea kazi. Vifaa hivi vitatusaidia kama ifuatavyo: mbegu tutapanda, mbolea tutakuzia mboga zetu, madawa haya yatatusaidia kwa ajili sababu mboga zina changamoto, kuna wadudu wanashambulia mboga, kuna ukungu kwenye mboga, kwa hiyo madawa yatatusaidia. Tuna makeni ya kumwagilizia, mbolea pia zitatusaidia, na tunashukuru sana kwa sababu wametuletea mbegu aina zote.
Kwa majina naitwa Jawa Mtunguja. Mimi ni mkulima wa Majohe, natokea Majohe. Vifaa hivyo walivyotuletea leo nimenufaika navyo, nitafanya kazi kwa sababu nilikuwa namwagilia kwa mkono. Kwa sasa hivi wameniletea vitendea kazi, bidhaa zangu zitakuwa original kabisa, safi. Nashukuru pia benki kwa kuniletea vifaa hivi, vimenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Benki tuliona ni muhimu sana kuwaunga mkono, kwanza kuwapa elimu kuhusiana na benki na jinsi tunavyofanya kazi na huduma ambazo tunazitoa na jinsi gani mnaweza mkaboresha, mkaweka tija kwenye kilimo chenu. Kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tunatoa mikopo zenye riba nafuu kwa wakulima wa mboga mboga na wakulima wa aina zote tu, na pia kwa wafugaji na wavuvi. Lakini kipekee huwa tunaangalia vikundi vya wanawake na tunawapa riba nafuu ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza uchumi wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa fursa hii. Kuwepo kwetu leo hapa ni furaha sana kwangu mimi na wenzangu, na tunataraji kwamba tukiondoka hapa bado tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuweza kuendeleza kilimo chetu. Mwenyekiti, tunataraji kwamba vifaa vitawasaidia.
Kikundi hiki maalum cha kina mama tulishafanya nao shughuli huko nyuma. Tulifanya nao elimu ya uelewa, tuliwaelimisha kuhusiana na namna bora ya kufanya kilimo cha mboga mboga, lakini pia tuliwaelimisha kuhusiana na elimu ya kifedha. Kwa hiyo tumekuwa tuna mahusiano ya karibu kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tukasema kwamba baada ya kutoa hiyo elimu sasa tuwawezeshe kwa hatua nyingine zaidi ili waweze kufanya kilimo chao hiki cha mboga mboga kwa tija. Kwa hiyo sisi kama TADB tunajivunia kwamba hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na hatujaishia tu katika majengo yetu na katika ofisi zetu, bali tumetoka tumekuja kwenye jamii na tumekuja kuleta msaada na impact ambayo inaweza kuonekana katika jamii yetu inatuzunguka, ambapo ni hapa Gongo la Mboto Majohe, kwa hichi kikundi cha kina mama wapatao 90.
Naitwa Fatma Ismail Mahugu, mimi ni Development Officer wa WHA au Women of Hope Alive. Sisi kikundi chetu ni kikundi cha kuwezesha wakina mama. Sana sana tunajikita kwenye wajasiriamali, wakina mama, wakina baba. Mwanzo tulikuwa tunafanya sisi wenyewe kwa uchache wetu, lakini baadaye tukaona kwa nini tusiende mbele zaidi. Basi tukaenda kutafuta makampuni tofauti tofauti ili kuwawezesha wajasiriamali hawa. Bahati nzuri TADB wakatukubalia ombi letu, tukaanza nao kuanzia kwenye, wakatufanyia training. Wajasiriamali hao walifundishwa jinsi ya kusevu pesa zao, jinsi ya kulima kwa faida. Na leo pia wamekuja wametuletea viuatilifu hivi katika kikundi chetu hiki cha Mafanikio. Kikundi hiki cha Mafanikio ni kimoja katika vingi ambavyo sisi tunajikita navyo katika kuviendeleza ili kuweza kujikwamua kiuchumi.
Jamani, tunaanza na beseni namba 1. Hapa nina Chinese, hapa nina sukuma wiki, matembele haya. Haya, mbegu hiyo wakati bado ndo naanza kutambaa tambaa, nilikuwa tu yani kibangaiza bangaiza tu, lakini sasa hivi kwa gurudumu mlilonipa nimepata gari la kutembelea. Hapa nina huu mchicha. Huu unaitwa mchicha bangi. Sio bangi ya kuvuta, mtu anachanganyikiwa. Huu mchicha unaitwa mchicha bangi. Mchicha huu ni mzuri sana, una ladha nzuri tofauti na michicha mingine. Tofauti yake ladha, yani ladha ya mchicha bangi na ladha ya mchicha supalishe ni vitu tofauti. Hii supalishe ukiikanga kanga jikoni, ukifunika ndani ya dakika 2 unalegea. Yaani huu uko imara, haulegei kama huu kwenye mapishi jikoni. Unapatikana kwa wingi sana, hasa kwa sisi wakulima. Huu na mchicha huu unaitwa mchicha bwasi. Huu ni mchicha wa asili. Michicha hiyo nadhani kila mtu kijijini kwao ipo, hasa kwa Watanzania wote. Nina mnavu, nilisema hapa mwanzo, nina mnavu wa asilia. Huu nina mnavu. Mnavu huu jamaa zangu wa Moshi, Arusha ndo asili yao. Kushoto kwangu na pilipili, kulia kwangu na bamia. Jamani, hii pilipili inaitwa mwendokasi. Ukikaanga kaanga ndani humu kwenye mchicha inanukia hadi nyumba ya pili, ladha ya mwendokasi anaisikia. Sasa mwendokasi sio sawa na mwendokasi ile ya Karume au ya Buguruni. Yaani mwendokasi tumeiboresha kwa sababu sisi tunamwagilia maji yenye uhakika. Yaani jamani, mboga zetu hizi ni safi na salama. Hatumwagii maji machafu, hatumwagii maji ya kwenye mtaro wala maji ya kwenye viwanda.
Jina naitwa Agustino Nyambuya na ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lada, na kiukweli tumefarijika sana na hawa walezi wetu, pia tumefarijika na watu wa benki, na tumie vifaa vizuri kabisa, tuwe na upendo, tuwe na ushirikiano. Na niwashukuru sana wageni wetu. Kiukweli, yani sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa Tumefarijika sana tunavyoona mnawathamini wananchi wetu, na sisi tunapata faraja. Kwa hiyo tuwapigie makofi jamani. Hayatoshi.
Benki, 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 benki ya lima. Kweli, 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 kweli malimo. Kweli, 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 kweli malimo.
Sana. Asante mama, tunashukuru pia. Asante.
TADB,
KilimoKinaBenkika.
TADB.
KilimoKinaBenkika.